Bado lile sakata la DAVIDO na msanii wake Logos Olori linaendelea nchini Nigeria. Imekuwa confirmed leo na vyombo vya habari pamoja na blogs tofauti nchini Nigeria kuwa bado yale majimbo 19 ambayo raia wengi wa dini ya Kiislamu wanaishi kwenye maeneo hayo, bado ile ban, yes, bado ile ban au lile zuio la kusikiliza nyimbo za DAVIDO au kutazama video zake bado lipo pale pale. Ni kwenye majimbo 19 ambayo ni wanasema ni 19 Muslim states in Nigeria. Nilikwambia juzi kati kwamba ukiingia online ukasearch utagundua kwamba umeandika ni majimbo 12 tu ndio yana watu wengi sana ambao ni Waislam, ila kwa mujibu wa vyombo vya habari kwa sasa Nigeria wanasema ni 19 Muslim states, as in majimbo 19 ya Waislamu huko nchini Nigeria yameban nyimbo za DAVIDO, bidhaa zozote ambazo zinasapotiwa na DAVIDO basi zisinunuliwe, na wanachoma picha zake toka jana na wanazibandua picha zake kwenye locations ambazo picha zake zilikuwa zimebandikwa kwa ajili ya promotions ya vitu tofauti tofauti. So leo palikuwa na maandamano madogo, ni mkusanyiko basically wa vijana pembezoni mwa barabara, na walikuwa na picha tofauti za DAVIDO wanazichoma moto, zingine wanazichana chana. So baadhi ya waandishi wa habari ambao walikuwa kwenye location wamezungumza na waandamanaji, na hawa waandamanaji ni kitu ambacho wanakitaka, wamesema ni kwamba haitamchukua nguvu kubwa sana DAVIDO kuomba radhi, kitu ambacho mpaka sasa hivi hajafanya. Umeona eh? So ni kitu ambacho mpaka sasa hivi toka ame video, kwa sababu alifuta ile video of course kwenye Twitter yake kwa ajili ya kuipromote, ukizingatia kwamba ile video ilikuwa bado haijatoka. Alikuwa ameposti tu clip kwa ajili ya kuifanyia promotion na kuambia watu kwamba bana, hichi ndio kitu ambacho kinakuja. So baada ya shinikizo kubwa kutoka kwa Waislamu Nigeria, akafuta ile video, lakini bado pakawa pana marufuku ya kutazama kazi zake kwenye majimbo 19 ya Waislamu nchini Nigeria. Mpaka sasa hivi kitu ambacho wanasubiria ni kuombwa msamaha. DAVIDO anabidi aombe msamaha jumuiya yote ya Waislamu nchini Nigeria. Hicho ndo kitu ambacho wanakitaka, ndio maana halisi ya haya maandamano madogo ambayo yamefanyika.